Jina lingine Abiyaru Ali. Ile ndio miqati ya umra na watu wanaotokea Maka, wanaotokea Madina. Fika pale baada ya kuvaa ihram yako unasema labbaika hajjan au labbaika umra. Sawa. Sasa pale pameitwa Dhil Hulaifa. Kwa nini pameitwa Dhil Hulaifa? Kuna aina fulani ya majani, vijijani vidogo sana vinaota chini ya ardhi. Vile vijijani ni vichungu chungu sana, ng'ombe hawezi kula, lakini ni majani special kwa ngamia. Linukhrija bihi habban wa nabata, ili nipate kuotesha katika mvua hiyo habban, mbegu mbalimbali, wa nabatan, na mimea mbalimbali. Kwa hiyo mvua inaponyesha, hiyo ni miongoni katika sunna ambazo ndugu zangu zimepotea. Ukifanya hivyo utaonekana mwanga, lakini ni sunna katika sunanun mahjura au mansiya, sunna ambazo zimesahaulika. Mtume sallallahu alaihi wasallam mvua ilipokuwa inanyesha, alikuwa inapoanza kunyesha anasimama katikati ya mvua, alafu yale manyunyu akishakuwa ameshampata anajipakaza yale manyunyu mwilini. Masahaba anamuuliza, ya Rasulullah, mbona unafanya hivyo? Anasema hii mvua sasa hivi ndio imetoka kwa Mungu, ndio imetoka kwa Mungu, kwa hiyo ina baraka aina pekee. Lakini leo ukifanya hivyo mwanangu, tuonekana mwanga. Au unasemaje mwanangu? Tuonekana mwanga. Kumbe ni Uislamu katika sunna ambazo zimepotea. Hizi ni sunna ambazo zimepotea, naomba tuhuishe. Kama vile nilivyokuambieni jana, nitakukumbusheni na leo tena. Sawa, ule uradi ule, ukiamka usiku kwa mfano, umeshtuka saa 7, saa 8, umeshtuka tu ghafla, usingizi umekupotea, unasomaje? Unasoma uradi gani? Hebu someni ule uradi kwa sauti niwasikie kama mnaukumbuka. Ehe, amna kitu. La ilaha illa Allah. Narudia tena, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisha unasema subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illa Allah wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Mtume anasema man taara min al-layl, atakayeshtuka usingizini usiku saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, umeshtuka hivi, soma uradi huu la pale pale kitandani, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Mtume anasema ukisoma uradi huu ukiomba shida yako pale pale Allah anakujibu. Na kama ukitawadha ukaamka ukatawadha ukasali rakaa mbili, ukipiga rakaa mbili mwanangu inakuwa konki. Nyanyua mikono, sema ya Rab, ya Rab, ya Rab, na dhiki ya Rab, na shida ya Rab, na madhambi ya Rab, ya Rab mimi mbea. Eleza kabisa kama wewe ni mbea. Ya Rabbi mimi mbea, ya Rabbi mimi fitinishaji, ya Rabbi mimi nimemwasi babangu, ya Rabbi simuheshimu mamangu, ya Rabbi mimi nagombanisha watu, ya Rabbi mimi muongo, ya Rabbi mimi chakubimbi, ya Rabbi taja maradhi yako, ya Rabbi sina kazi, ya Rabbi mwanangu anaumwa, ana maradhi ya wasiwasi, ana matatizo, ya Rabbi kazi zangu haziendi. Hiyo saa 8, saa 9, saa 10 Allah anakuangalia tu. Sema, sema, umenyoosha mikono. Usingizi ukipitia lala, utakwenda utaamka wakati wa alfajiri. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyotufundisha. Uradi ule nilikwambieni, nitakukumbusheni kesho, yani leo. Mnakumbuka nilikwambieni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Hebu someni, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Ina maana ukiwa umesimama, yani umekaa pale pale. Siku nyingine kuna watu wengine wakiamka usingizini anashtuka, hey, tulia kidogo, alafu kumbuka uradi. Tumesoma darasa hili pale Mwenye Mkuu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli. Kwa hiyo hata kama ni sheitani ndio amekufanyia mchezo, Anakaa pale pembeni, anabaki na kuangalia tu hivi. So, jamaa kaniwahi. Mimi nimemvuruga huko, sasa ananivuruga. Unapiga la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Irfa yadayka ila samaa, nyanyua mikono yako mbinguni. Wabtahil ma'a rabbika, sawa, ongea na Mola wako, najihi, mnong'oneze Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, sawa. La sivyo, amka, piga mswaki, shapiga mswaki, tawadha, sali rakaa mbili, usalli rakataini lillahi ta'ala. Allahu akbar. Raka ya kwanza alhamdu na sura unaiweza, raka ya pili alhamdu na sura unaiweza, kisha unasema ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, unaniona nilivyo, hali yangu ya Rabbi, dhiki zangu unaniona nilivyo ya Rabbi, nina dhiki ya Rabbi, labda unahitaji nyumba ya Rabbi, sina nyumba ya Rabbi, sina hivi ya Rabbi, ya Rabbi, mwanangu anaumwa ya Rabbi, nyumbani kwangu kuna watoto wa kike ya Rabbi, hakuna anayebisha hodi ya Rabbi, hivi na hivi ya Rabbi, nauguliwa nauguza ya Rabbi, kazi zangu ya Rabbi, sina kazi ya Rabbi. Omba shida zako, dhiki zako, sawa. Na kama ni mtu wa sadaka, ni mtu wa khairat, wallahi naapa, sema ya Rabbi, nakuomba kwa baraka ya khairat na sadakati ninazozifanya, Allah nakuomba na mimi usiniache, usiniache ya Rabbi, usiniache peke yangu, naomba ya Rabbi, nakuomba ya Rabbi. Allah anasema, anawambia malaika wake, aya, mfanyeni kazi zake. Afu mambo yanabubujika hapo, alafu ndio sema kichwa kina akili hiki, sio wewe Allah. Kwa hiyo leo hapa panatosha, mpaka tutakapokutana tena insha Allah Ijumatatu ijayo. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.